COSOTA kazi yao ni kukusanya na kuigawa. So the administrative role, unaona nafasi yao kama watu wa administration inawapa mamlaka ya kwamba wawe wamewezeshwa vya kutosha kuweza kuhakikisha wakafanya kazi kwa ufanisi. Sasa uwezeshwaji wao unaweza ukatokana na hiyo hela yenyewe inayoingia, au inawezekana serikali itakiwa itenge fungu pembeni la kuweza kuwasaidia. Sasa kama serikali haina, inamaanisha COSOTA inabidi itafute vyanzo vyenyewe vya kuweza kujipatia uwezo wa kujiendesha. Sasa kama moja ya vyanzo ni kwamba itachukua asilimia ya collection ili iweze kufanya kazi ambayo inatakiwa ifanye, itakuwa ni kitu ambacho sio kipya, sio cha ajabu, unaona, na kitu ambacho kinaweza kikajadilika au kikaeleweka, ni kikawa justifiable. Lakini kwenye sasa wanachukua kiasi gani ya pesa zinazoingia, hilo ni swala sasa kidogo ambalo pengine linaweza likawa na mjadala, kwa sababu asilimia 30 ya mapato yote ya wasanii yakienda kwenye administration itakuwa kidogo ina walakini kwenye sisi wasanii, ambapo ukizingatia hiyo asilimia 70 inagawiwa kwa wasanii wengine wote, lakini wao na jinsi ambavyo wana infrastructure ndogo, wana human resources ndogo, alafu hela yote ya asilimia 30 inaenda kwenye administration, kidogo inaweza ikawa ina ukakasi kwenye midomo ya wasanii. Na lakini inaeleweka kwamba mtu anayefanya collection, anayefanya nini hivyo, anatakiwa awezeshwe kwa miundombinu, infrastructure, ili aweze kufanya kazi kwa ufanisi. Sasa je, serikali haina budget? Hii ni namna ya wao kufanya hivyo, sawa? Au wamepewa budget ya kujiongoza, lakini wanaongeza vyanzo vingine vya mapato kwa ajili ya wao kujiendesha? Hilo ni swala jingine. Na je, 30 ni kubwa au ni ndogo? Hilo ni swala jingine pia. Kumbuka sisi kama artist, mziki wetu tunausambaza na tunafanya makusanyo ya mapato kupitia digital platforms kwa aggregators ambao na wenyewe huwaga wanachukua percentage. Ukiona mtu anaweka mziki Boomplay, anaweka mziki iTunes, Apple, Spotify, all those other digital stores, ni kwamba there's a percentage that goes to them kama aggregators. Hata ninavyoweka mziki wangu YouTube is the same way. Na kwa muda mrefu sana hii hao aggregators wamekuwa wanachukua asilimia, wengine 50, wengine wanachukua 35, wengine wanachukua 40. Unaona, so wasanii wamekuwa wanapata asilimia ndogo zaidi kwa kazi zao hizo hizo ambazo wao ndio wamezigharamia. Sasa kama hawa watachukua 30, sidhani kama watakuwa ni watu wabaya sana kuliko wote ambao wamewahi kusimamia wasanii na kuchukua percentage. Lakini vile vile tunaweza tukahoji ikiwa kwamba chenyewe ni chombo cha serikali na serikali lazima iwe na budget za hivi vitu, inamaanisha pengine wangetakiwa wachukua asilimia ndogo zaidi ya hiyo 30, lakini hatujui sasa wana asilimia 30 wanaenda kufanya kazi ya ufanisi, unaona, au ndo hii COSOTA ile ile ya zamani ambao haina infrastructure za kutosha na hiyo hela inaenda kulipa tu mishahara yao. Hatujui hilo swala. So siwezi kuwa fault kiukweli kwa hiyo asilimia kwa sasa, kwa sababu hatujui makadirio ya makusanyo yakoje. Je, wanatarajia hiyo asilimia 30 wakiichukua itawasababisha waweze kukusanya nchi nzima? Je, wataenda katika biashara ndogo ndogo wakakusanya kwa ufanisi? Je, watazionea tu redio na television? Yani kama wakifanya collection ya maana ambapo hela ikawa inaingia ya maana, inamaanisha that makes sense kwa sisi kuweza kusema 30 is well spent. Na je, tutakuwa tunapewa nafasi ya kuwafanyia auditing? Kwa sababu it doesn't matter unachukua hata asilimia, kama unachukua asilimia 50 ya hela yangu alafu unaniingizia mabilioni ya pesa na ninaona kabisa kuna transparency ya jinsi pesa yangu ilivyotumika, mi sina shida. Lakini ukichukua asilimia 30 hela tunaoingiza yenyewe ndogo, unaona, au hatuelewi vimetumikaje, hilo ni tatizo. So basically mi sina tatizo sana. Pengine wasanii wengi najua watakuwa na mawazo ya kutaka kupunguza hiyo asilimia, lakini kama inaenda kufanya kazi ambayo inaita manufaa, basi naona haina shida.